Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mikoa ya Geita na Kagera umeanza rasmi hii leo Agosti 5, huku wananchi wakijitokeza kwa wingi katika vituo vya uandikishaji. Hapa mkoani Kagera, katika siku hii ya kwanza kati ya siku 7 zilizowekwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, baadhi ya wananchi wanaelezea uboreshaji huo.
Nimefurahi sana, nimepokelewa vizuri na maafisa hao waandikishaji wamenipokea, na lengo mimi nilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuboresha. Kwa hiyo ndio maana nimefika hapa na nimeweza kufanikisha vizuri, lakini pia ninawahamasisha hata vijana wote wale ambao wametimiza miaka 18 ambao wanataraji pengine mwaka kesho kwa ajili ya kupiga kura, basi waweze kufika, waweze kuweza kujiandikisha, waweze kuwa na sifa.
Nimekuja kujiandikisha katika kituo cha kuandikisha wapiga kura. Huduma zao ziko vizuri. Na washauri wale wote ambao hawajaja kujiandikisha wasogee karibu na kituo waweze kujiandikisha, huduma iko vizuri. Sijatumia muda mrefu, nimetumia dakika kama 5. Kitambulisho chenyewe hiki hapa.
Nimekuja kujiandikisha, nimeshajiandikisha lakini nimetumia muda mchache, wanaharakisha sana, ni muda mchache tu nimemaliza, naondoka zangu.
Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ulioanza hii leo unatarajiwa kukamilika Agosti 11, 2024 kwa mikoa ya Geita na Kagera, ambapo wananchi wenye sifa wanatakiwa kuchangamkia fursa hii kabla siku hazijamalizika. Ikumbukwe kuwa kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Kutoka hapa Bukoba mkoani Kagera, mimi ni Shafiru Makosa wa UCHAGUZI TV.